Niseme ningependa niseme dakika ni ngapi, bwana Spika? Take my 5 seconds pia niweze kuombea Chebukati mema akienda mbinguni. Thank you. Wananchi watukufu, anytime we are talking either positive or negative, we always talk much about one spiritual leader in the name of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, by everything, is the talk in town. To an extent tunasahau the president is William Ruto. So I don't know which password is Raila having to Ruto's presidency that he didn't have to clinch that seat. Ningependa niwaambie kwa heshima, vile mnaheshimu Raila Amolo Odinga, let's have decorum tukimjadili, kwa sababu I don't think wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitoka kwa tumbo la mama yake, his only responsibility alipewa ni kupoint corruption na kukaa outside the government. Now that is failed from the way I'm getting some of you talking. Don't we have men and women who are beyond reproach wachukue hiyo nafasi? Kwa sababu mimi sijui kama nafasi mtu hupewa, mtu huchukua. Na kama kuna vacuum in the opposition, kwa nini tusichukue hii nafasi? Tushinde tukiongea oh Raila A, Raila B, Raila C, Raila D. Si tutakufa tukiongelea Raila Amolo Odinga? Now, I'm very grateful kwa sababu tumesoma uchumi hata wale hawakufika class 3. If you know how monetary system works, I don't think kama mtu angekuwa na gut kusimama hapa kusema within the time frame of Mbadi manually 1.3 trillion is lost. And because we are addressing a clique that we purport to think doesn't know, we just get away with it. Ningependa niseme Raila Amolo Odinga, the spiritual leader, will always bring peace to this country when you don't need it. Kwa sababu tunachangia shida, tukishachangia Raila kuja utusaidie. He is always going to be there for you. Now the only problem, mkisaleta shida, mnataka asaidie kuchangia kutengeneza, lakini pia mnataka atengeneza your way. If Raila feels bringing sanity to this country is working with President Ruto, kwa nini mnapinga? Na nyinyi ndio mlileta. I'm taking wale watu ambao wanajisi wanaelewa uchumi. Rudini nyuma, ile kitu nataka Wakenya waende wasome how the government works. Only that. Because that one brings me to a point that it is like huenda tuko maskini because hatuelewi. We are a people who works a strategic plan and a work plan, and this thing is confined within 3 days. Imekuwa maisha yetu tumeweka kama ya Simon Makonde, within a week hiyo maisha imeisha. Let me tell you, kwa wale watu ambao wanaomba wakiomba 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 wakisema Raila wa consult, shame on you. Listen to yourself. Na kwa wale watu ambao wanaamini Ruto must go home because Raila is not with him, sisi kama Team Ruto tumejipanga, na narudia, tumejipanga, tumejipanga. The end justify the means. Kama ni kuiba, so be it.
Yes.
Kama ni through universal suffrage, so be it.
Yes.
Because even a clique purporting to say they'll take Ruto home, if I do my statistical analysis of their voting pattern and their voter index, It doesn't even fit a quarter of the expected votes turnout. So when you tell me how Ruto is going to go out, in fact, really, nawahurumia. What I might likely probably request, thank you. I'm told my time is up. What might probably I'll request of you, kwa wale watu ambao watapata nafasi, kwa wale watu ambao watapata nafasi per capita wise, tuende tushike Chebukati. And I'll request Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tuende tuhudhurie mahali Chebukati atalala.
Tuhakikisha ameenda.
That one justifies one fact kwamba Chebukati si sisi tutamhukumu. We are not the people to judge him. The Almighty Father will judge him. Kama ni kweli ali make the right verdict or wrong, hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. But this moment pia tunasulubisha Chebukati, tumemweka kwa court of the public opinion. Ningeomba pia ni watume muende muangalie how IEBC works. What is the role of the chairperson and what is the role of the secretariat? Ile kitu chairman anasoma, yeye ndiye anapika from the constituency ama ni ile amepewa? Thank you.
Alipika.